Bunge power. Wanabunge power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Naanza na mada direct. Nataka kuongea na Atwoli. Atwoli, usidhani wewe ndio unakula bia peke yako. Kuna watu wengi wanakunywa hizo bia na hizo mabusa zenye unakula. Si wewe peke yako unaona uko na tumbo kama ile ya kondoo ambaye anakula udhoo huko. Atwoli, kuna ile tumbo ingine. Atwoli, hata umejua tumbo yako ni nzito kuliko matako yako. Ndio maana huna akili. Akili yako imekimbia. Juu saa kama tumbo imekuwa mzito kushinda matako, tumbo linafanya akili ama matako? Atwoli hana akili. Na ya kwanza na support. Sasa hii unapata William Samoei Ruto ako karibu kutoa, sasa tini tulitolewa maneno matatu. Atatolea Atwoli pia. Ataambia Atwoli, ile mti ulisema nitajinyonga, enda ujinyonge. William Samoei Ruto ataambia Atwoli aende ajinyonge huko Sugoi. Ajui venye Ruto ni kigeugeu. Tunaambia Atwoli akili iko, atumie akili. Asitumie tumbo yenye ni kubwa kushinda matako. Juu ni kama Atwoli amechanganyikiwa. Ndio maana mimi nasema nataka niende polepole. Na tukiingia kwa huyu jamaa anaitwa Gachagua. Unapata sasa Gachagua kwa matusi yake imemletea hasara. Gachagua sasa anaomba watoto wake waolewe. Wataolewa na nani? Uoe mtoto wa Gachagua utusiwe. Gachagua bwana, watoto wako watabaki kwako bwana. Hatuwezi oa Kenya, ukishaoa unatusiwa. Unaoa mtoto wa Gachagua kama nani? Hao watoto wa Gachagua watazidi kukaa kwao. Kwani Gachagua wanauliza, hao watoto wangu si watu? Wewe unaweza katia mtoto wa Gachagua kama nani? Na Gachagua mwenyewe anakuona kama ng'ombe. Ajenge watoto wake boma kwake. Aseme huyu ni kijana mkubwa. Aoe, si watu walisema watu wanaoana kivyao. Tukisema hata huyu Kalonzo Junior aende uoe mtoto wa Gachagua, anaishi na yeye hapo. Gachagua amefika mahali kuna madharau. Na ndio maana sisi tunasema juu ya muda sasa. Ndio maana unapata wanaume wengine. Sasa hii warembo wanalia, wanaume wanalia ati wanaume wanasema sijui mara hivi na hivi. Leo nataka kuambia wanaume. Kuna warembo wanalia mnajibeba kifua. Unasema sijui unakula njugu mingi. Na tunaelewa sasa hizi naye maneno naye ni ngumu kweli. Sasa hivi unaenda ukipata mwanamke mwenye, yani mwanaume ambaye analala na bibi yake, ni bahati tu. Watu wanalala tu ile ya kusaidia, wa kuangaliana tu kwa kitanda. Nguvu hakuna. Uko tu na bibi yako juu sasa umelazimishwa kukaa na yeye. Hiyo nguvu ya kufanya. Mrembo sasa hivi ukipata na mwenye anafanya mara moja, bariki yeye, shukuru yeye. Shukuru. Hakuna. Hiyo nguvu inatoka wapi? Mwanaume, ona mwanaume, nguvu ni pesa. Usione ile nguvu ni kukula njugu unaenda nao kwa kitanda. Tafuta pesa. Waje kukula nguvu. Sawa kau.
Anafanya.